Alafu mpatie watoto wangu watoto, hata kama eka 13 ni sawa tu, kuliko kutesa watoto wangu. Mimi ndio mkubwa, kwa hiyo boma mimi najua wazazi wangu wote wamekufa. Mama ndio huyu amekufa, baba amekufa, mama baba juzi amekufa. Tutaenda sisi wote watoto wana wajukuu, tunaenda wapi?
Kijiji cha Ong'aro, eneo la Olepito, eneo bunge la Teso South katika kaunti ya Busia. Ni katika boma la mwenda zake mzee Sebastian Ekisangege, yapita takriban miaka 30 kufikia sasa. Ni nyuso za akina mama hawa wakiongozwa na mjane huyu Mary Ikemo,
Na mimi mwanamke tu nitafanya nini jameni? Nitafanya nini jameni? Jameni, munisaidie.
wakionekana kusongwa na mawazo chungu nzima, wakidai kuwa wananyanyasika zaidi kwa shamba hili lenye ekari zaidi ya 17 na watoto wa bwenyenye mwenda zake Barasa Kapolon wakisema kuwa wao wako na hati miliki la shamba hili tangia mwenda zake mzee Sebastian Ekisangege kuaga dunia.
Ninauliza sababu ni gani enye walinitendea hayo yote? Baada ya bwana wangu kukufa ndio wakaniingilia na watoto wangu kunifamia kwa hii shamba, na hii shamba ni ya baba mkwe wangu.
Tangu waanza hapa ati kesi ziko kotini, tumehangaika sana kupitia hiyo makesi kotini. Hakika tunaomba serikali mtusaidie, kwa maana mahali hapa tunajaribu kupeleka kesi huko, tumepeleka huko kesi, lakini bado wengine wanarudi kwa shamba, wanapima shamba tini yao, ambapo hatujui sasa shamba yetu iko wapi. Tunaomba serikali mtusaidie.
Shamba hili lenye ekari 17 ndilo ambalo limezua mzozo baina ya familia hizi mbili, familia ya mwenda zake mzee Sebastian Ekisangege wanaodai kuwa wao ndio wamiliki halali wenye shamba hili,
Nimekaa miaka 22 kwa hili boma, sijaisikia ati hii shamba ni kuna mwenyewe, shamba ni letu.
Tumekaa hapa bila kujua ati kuna mtu alichukua hii ardhi yetu. Tumekaa kwa hiyo miaka 28. Juzi tarehe 17 mwezi uliopita, walituletea barua ati wanakuja kuweka boundary ya 705 na 704 ambaye siku ilifika na haikufanyika. Barua ya pili hatukupewa, tuliona tu watu wakiingia. Hiyo ilikuwa tarehe 17 juzi. Watu walipoingia mahali hapa, tukashangaa ni nini inaendelea. Kidogo tunaona maaskari wanaingia, tunaona surveyor anaingia, tunaona chifu anaingia. Chifu akatukalisha chini kwa miti, akaanza kutuambia habari ya vitambulisho, vitambulisho, vitambulisho. Tukajua pengine ni vitambulisho wanataka kubadilisha. Kidogo tunaona surveyor wanatoka nje na kuna wajamaa wenye walitangulia kukuja hapa kupima pima hii shamba. Sisi tumekaa hapa lakini wanapima pima, wanapima pima, tukashindwa ni wakina nani. Wakakuja tena wakaenda, wakakuja wakanipata nikiwa kwa nyumba ile jengo yangu yenye iko pale nyuma. Wakaniambia, mama, unajenga kwa shamba gani? Mimi nikawaambia mimi ninajenga kwa shamba yangu.
na familia ya mwenda zake mzee Barasa Kapolon inayesemekana kuwa ndiye bwenyenye aliyewalaghai familia hii shamba lao baada ya kupiga mstari kwenye jina la mmiliki Sebastian Ekisangege na kuweka jina mbele yake Barasa Kapolon, jambo ambalo limezua utata kiwango cha kuwakosesha usingizi familia hii ya mwenda zake mzee Sebastian Ekisangege.
Kulingana na yale mapito yenye nimepitia kupigwa katika hii kwa ajili ya hii shamba kunyang'anywa. Nilipigwa na watoto wangu wa vijana wawili na mimi mwenyewe nilipigwa kwa nyumba ya mtoto yangu nikienda kuokoa nione shida ni nini. Hawa vijana wa huyu Okangu na watoto wake wote waliingilia huyu kijana wakipiga, wakiuliza huyu kijana toka hapa. Hapo na hapo ndio wakaanza kupiga huyu kijana. Nilipofika huko wakanivamia na watoto mwingine walipigwa wa first born naitwa Manuel Ekisa, walipigwa na ile slasher enye wamesharpen mbele na wakapiga hapa kwa kifua, mtoto akaanguka chini akafaint.
Hii shamba tumeipitia kuanzia utotoni yetu mpaka hadi saa hizi vile umri yenye tuko naye. Baba alipokufa tukabaki kama tunahangaika.
Tulienda kulelewa kwa wajomba, kurudi hapa mwaka 90 tulirudi hapa kutoka ujombani. Lakini wakati baba alikufa, assistant chief alisema hawa watoto wajomba mpeleke mlee, wakishakuwa wakubwa watarudi kwa shamba yao 705 705. Hiyo ndio namba baba alikuwa ameniambia, kumbukanga hii namba. Wakati baba kabla kama baba anaugua kama anagonjeka, alisemanga hii namba weka, utakumbukanga hii namba, utafanyia hiyo ndio shamba yenu.
Utata wa shamba hili ilitulazimu kumtafuta chifu wa eneo hili Jane Odola kupitia kwa jamaa mmoja wa familia hii ambaye alimpigia simu na kutaka kujua mzozo unaoendelea baina ya familia hizi mbili, kwa kuwa chifu huyu inasemekana kuwa anaonekana kuegemea familia ya bwenyenye huyu mwenda zake baada ya kuhongwa shilingi 1000 pekee.
Naongea na nani?
Alafu chief, mimi siwezi kusema hivyo. Chief aliongea shilingi 1,000 ndio akapanda hiyo makonge.
Mumemaliza aje mama?
Tumemaliza vizuri, lakini vituko tu tumeacha nyuma vituko.
Ya nini sasa?
Wamechanganyikiwa huko kwa kiwanja huko.
Wakina nani?
Hii familia yenye Victor amenunua shamba.
Mm.
Sasa kuna hao wengine wenye walikuwa walalamishi.
Mm.
Sasa familia yenye Victor amenunua shamba wamwambia hao wengine ati nyinyi mmenunua hewa.
Mm.
Yaani ati hao wamebaki kwa hewa.
Mm. Mm. Na sasa hao wengine hao wamepata simu yao?
Hakuna kitu wamepata.
Hakuna kitu wamepata?
Wamebaki tu kwa hewa.
Mm.
Kila mtu amepata haki yake isipokuwa sasa wale walalamishi wa kwanza ndio hakuna kitu wamepata.
Mm.
Kwa hii shamba yenye walikuwa nafikiria ni yao, ndio Victor amepata upande, alafu upande vijana wawili wa huyo mzee mwenye alikufa amepata.
Mm. Mm.
Sasa hii familia kina sisa hawana chochote.
Mm.
Ndio vile iko. Nimeacha wakilalamika huko, mimi nikatoka.
Sasa niulize Victor amekupea kitu, nilimwambia akupea kitu, sijui kama amekupea.
Amenitumia 1,000.
Amekutumia 1000. Mm.
Na jina imekuja Steven sijui Gana.
Alafu ndio amekutumia. Mm. Alafu na hao wengine.
Wajanipea.
Mm. Sasa hiyo familia yenye walikuwa wanapigana ndio walikuwa wanapigana aje?
Wajapigana, wanalalamika kuwa sasa shamba yenye Victor amenunua ndio ilikuwa sehemu yao.
Mm.
Shamba yenye hao vijana wa Ukangu Grafas na Usukuku, hiyo ndio ilikuwa sehemu yao. Ilikuwaje tena surveyor akipatiana watu namba?
Mm. Sasa unasema hao wengine hawana lao, si ndio?
Hao wengine hawana chochote.
Mm.
Wako kwa hewa tu kama cobweb.
Mm.
Kwa sasa familia ya mwenda zake mzee Sebastian X Angege inalilia haki kwa washikadau mbalimbali kutoka katika kaunti ya Busia, ikiwemo Wizara ya Ardhi kuingilia kati na kuwanusuru kutoka katika mzozo huo wa ardhi, ngalau siku njema ipate kuonekania.